Hello Washindi, welcome again to my channel. This is Innocent Mshindi again. Please don't forget to like and subscribe this channel so that this content could reach more and more people. So this video I done it last year about 3 business to do in Tanzania. So kwa kurudia tena hii video nilifanya mwaka uliopita, biashara gani tatu za kuzianzisha hapa Tanzania. Sasa hii video ni hususani ya mwaka huu 2024, 2024. Ni biashara gani tatu za kuweza kufanya hapo ukizifanya hapa Tanzania, uhakika kutoboa ni upo 100%. Kwa hiyo in this video nitakuwa nachanganya lugha kidogo, sometimes nitakuwa naongea kwa Kiingereza and Kiswahili kwa sababu ya viewers wangu wengi wanatokea sehemu part hizo mbili, wanaongea people most wanaongea Kiingereza, wengine wanaongea Kiswahili. So natumaini mtanielewa mpaka mwisho. I hope you understand me. So try to make it very simple and clear so that you can understand very easily. So before further ado, don't forget again to subscribe to this channel, Innocent Mshindi. Please share to this video as many people as you like. And remember, we want to reach about 500 subscribers before my happy birthday 17. So right now we're around 368 as I'm shooting this video. I hope by the end of this month I'll reach at 390 or maybe 400 or maybe 401, so as to reach 500 subscribers. I know you can, and we can reach that. Please like and keep on going. So doing business in Tanzania is usually a very strategic places, and it's a very good places to start business because first of all, Tanzania is surrounded by 8 countries around itself. It's surrounded by Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Mozambique, Zambia, DRC Congo. Okay, so we are surrounded by a lot of countries. So it's an opportunity to either be the places where you can conduct inside locally and even internationally. Ni sehemu rahisi kufanya biashara locally na internationally kirahisi. Na pia kwa kawaida nchi nyingi za Kiafrika, most African countries, agriculture ni backbone ya uchumi wao. Agriculture is the backbone of their economy. The same of Tanzania, where most of its people depend on agriculture and other stuff. But recently kumekuwa na ongezeko na wa biashara mbalimbali wa kuweza kupanuka mawazo na kufanya vitu ambavyo vinaweza kutengeneza pesa kwa urahisi bila wewe kuweza kuumiza kichwa. Maana sasa hivi watu wameweza kujua mnyororo wa thamani, mnyororo wa thamani. People have known the value of chain, because last time people who were farming, they were doing everything at their own risk without getting any advice or strategically how to do the stuff. But now through knowledge, training and skills, development, technology, people right now, they have taking the responsibility in a slightly return. What I'm saying you is that agriculture is not much you can do all the bond. So today I'm going to give you 3 business 2024, you are in the diaspora or you're in country or you are in the other parts like Uganda, America, UK, Ghana, any part of the world, you can embrace this opportunity to do here in Tanzania. So those business have right now, I have my board here. I hope you can see very well. Okay, let me put a business. I hope you can hear me very well. Yes, I hope you've seen it. Okay, so the first business here, as you can see, is a truck driving. Like, let me zoom here. Truck driving and business. Okay, Truck driving and business. This business, as I've said, it's Tanzania is located by 8 countries. Okay, right now Tanzania has the biggest, one of the biggest ports. Recently, it has been advanced and be taken over for business by DPA, Dubai Port Authority, which has enabled it to become more effectively and more effectively and have more capability to make freight of goods from one place to another. So truck driving and businesses, you can start in either you can use, you can transfer things like oil, petroleum, natural gas, okay, copper, goods, for instance, because here in Tanzania, it's a major market from other places like Zambia, DRC, Congo, South Africa, where they come here to buy some goods. It can be a place where you can be the place where you collect the goods of the people, then you transfer to their countries. Crops locally, crops, Tanzania has abundance of crops, maize, rice, fruits, cereals, every kind of crops here in Tanzania are available. So what I mean by truck driving and truck business is that you can have a little, you can have a truck, semi truck or normal truck or big oil truck. You can start off by 2 or 3 or 4 trucks and trying to test the markets, because the market share is so huge. And right now the roads are very well built. As you know, Tanzania are almost 90% of main roads, meaning of main roads, are tarmac. So it's make easy for transportation of goods from one place to another very easily. So it's a very lucrative business. Kwa hiyo kama mtu unafanya biashara truck driving na business ya kawaida, unaweza ukafanya hivyo, ukanunua magari baadhi, ukaanza kama dereva au ukaanza kukodisha baadhi, kwa sababu kuna watu wana magari mengi. Kama una wateja wako wana bidhaa mbalimbali, unaweza kuchukua pale Kariakoo, masoko mbalimbali, ukasafirisha, au ukachukua mazao au ukachukua mafuta, au ukachukua hata ukawa na peleka magari, car shipping. It's a very lucrative business. It's a kind of risky, ni risky, lakini market share yake ni kubwa na inazidi kuwa kubwa kwa sababu watu wanahitaji huduma zaidi na zaidi. Yeah, people need those opportunities. So the first business is truck driving and business. So you can be a driver or you can conduct in the business directly. The second business is buying and selling crops. Kuuza na kununua mazao. I hope you see this maybe in the comment to see right there. It's the second one. Kuuza and na kununua mazao. Okay. So to this, Tanzania is very blessed. It's a very blessed country. Its soil is very fertile. It can comprehend a lot of crops. I will mention a few regions that are very best of their crops. For instance, we start with Mbeya. You can find a lot of maize, a lot of rice at Kyela, maize. You can find a lot of potatoes, the same as Iringa, potatoes. There are some even lumbering, but that is another type of business. In Dodoma, there's also maize. You can find grapes. In Lushoto is a destination of various fruits, apples, various fruits are found here in Lushoto, oranges, yeah. Arusha, vegetables, flowers, maize. Manyara also maize, beans, peas, Moshi, maize. Moshi, Manyara, Arusha are a very best destination from people from Kenya and Uganda usually come to take some crops here because it's near the boundary and then it's a very fertile land. Moro, you can find rice, you can find maize, you can find beans, you can find fruits at other places. So here you can conduct business in what sense? So here in Tanzania, what people do, like as you know, crops are seasonal based. Let's take for example, you have a season of maize. If the maize is in peak season right now, you can get 100 kg of maize for around maybe 30,000 Tanzanian shillings, because it's on peak season. The supply is so high and demand is not that much because there's abundance of the maize on the country. You can get it at low prices. So what you're gonna do, you take the maizes, you find a place where you can store it. Like in Swahili we call it a ghala or a warehouse where they store maize. They have resources, they have medicines, they have every tool to keep them fresh without being distracted or destroyed by insects or other pesticides found in the maize. So you hold the maize till the demand is high. So if you bought it at 30K, around maybe the supply is very low and demand is high in December or November, you can get the price at the double or triple the price. Sometimes 100 kg of maize can go around to 690, 100K, even that 120, even depends on the supply and demand. So here's a normal kind of business. You buy, you hold, and sell. And the major issue now is to find a place where you can hold your maize. So usually this warehouse charges upon when you want to sell those maize. When you put the maize, you will not be charged. But when you get them out, there's a certain percent you're gonna charge, maybe 5,000 per kg, per 100 kg of maize, or 2,000, 3,000, 1,000, 4,000, depends on the type of crops and depends on the warehouse person who has put in place his prices. So it's a business where people are doing right now. They have no their value of chain. They're not participating on cultivating. They're not participating on distribution. They start participating in buying, holding, and selling. Nilikuwa nasema hapa kwa Kiswahili, biashara ya tatu ni kuuza na kununua mazao ya Tanzania imezungukwa na sehemu mbalimbali. Kuna Mbeya, Iringa iko famous kwa mazao mbalimbali kama mahindi, viazi. Dodoma kuna mahindi, kuna zabibu. Lushoto matunda kama machungwa, maepo. Arusha maua, maharage, mahindi. Manyara hivyo hivyo maharage, mahindi. Moshi the same. Morogoro kuna inakubali mazao mbalimbali, miwa, mchele, ifakara na vitu mbalimbali. So kwa sasa unachotakiwa wewe kufanya ni kununua na kuuza mazao. Okay, wewe unachofanya unanunua mazao kipindi kile supply, una kipindi mazao yanakuwa mengi kwenye soko. Kwa mfano unakuta mahindi yanakuwa mengi mpaka wakulima wanauza bei ile ya hasara ili kuweza kupeleka tu kutoa mzigo wako. Sasa unaweza kununua gunia ya kilo 100 labda kwa shilingi 30,000 ya Kitanzania, ukachukua magunia yako kadhaa labda kilo 20, kilo 30, kilo 40, so kilo magunia 40, magunia 50, ukaweka katika warehouse yoyote au ghala, yakae kwa muda kadhaa, unasubiria mpaka bei itapopanda mara mbili yake, mara tatu yake, kwa sababu kuna misimu mzunguko wa mazao kama mahindi yanakuwa hadimu. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ununua 30,000 unaweza kuuza 60,000, 90,000, hata laki, na inajidhihirisha yenyewe, inaonekana kwa sababu bei zinatangazwa kila mahali. So Biashara hii muhimu ni kununua mazao kwa bei nzuri, unahakikisha ni mazuri, yanaweza kukaa. Kuna mahindi mengine yanakaa pekichia, sio mahindi, bidhaa nyingi, mchele, mtama, bidhaa nyingi ambazo zinakaa, unaweza ukazitunza kwa muda mrefu ukaziuza. Sio kwamba nyanya sijui nini, hizo hapana, hizo ni ngumu sana, perishable goods hasoka. Lakini kama mahindi, mchele ni vitu ambavyo vinaweza kukaa muda mrefu ukavitunza na ukaviuza kwa urahisi. Hata korosho Mtwara zipo. In Mtwara there is cashew nuts, and that's the big business. So right now, the good things about Tanzania right now is that it's kindly developing, introducing various channels. You can, in buying, holding, and selling of crops, you can use several ways of transporting them. Maybe you say, how can I transport those maize? You can use a road, you can use railway. For instance, in Mpanda, Katavi, where it's famous of maize and rice, you can transport, use train. If it's Tabora, you can use a train. And luckily now there is a train starting from Dar es Salaam to Dodoma. It will be a BRT fast train track. So I know it how it will have the segment of flights, so you can use that. So it's a big opportunity, ni fursa kubwa hii unaweza kuanza mtu yoyote. Ni wewe tu kuwa mchakaricha, yani uwe na mtaji kuanzia milioni 1, milioni 2, unaweza ukaingia masokoni. Hayo maghala mara nyingi wanaweka, unatoa pale unalipa pale unapotoa. Unaweza kuchaji 2,000, 3,000, inategemea na mwenye ghala. Kwa hiyo bei hiyo siwezi kuwa na bei sahihi, kwa hiyo inategemea na mwenye ghala na utaratibu wa mwenye ghala mwenyewe. So that is the second business. I hope you have, if you have any question, please type below, hapo comment and tell me what do you want to know in Tanzania. I'll be trying to give you more information about Tanzania, what business can you do, because I'm conducting my research myself to give you the best knowledge and facts about Tanzania. And without going to the last one, please, if you're watching till right now, please subscribe to this channel and put notification, like, so as many people could get this information. The last thing you can do here in Tanzania is you can see, I hope you see, it's real-estate. I know real-estate people may say it's a very expensive thing, but for me, it will be the most prolonging business in Tanzania. Tanzania, the land is very abundant. And one thing about Tanzanian market, especially in an urban area, they are very adaptive in technology, adaptive in a lifestyle. It's estimated there's an increase of middle class people for almost 30% increase. Well, middle class, what I mean, middle class is a person who earns around abundantly amount of money that can raise his family, can take our children to good school, even though he live a comfortable life. So most of Tanzanians now, they live a middle class, and middle class people, they are consumers of the economy. We depend, business people depend, middle class people, they depend normal people, they depend in but middle class people, the most consumer of this, they are the one who are they're the one who keen on opening businesses. They have various side hustles, like here you can start frames. And middle class people, most of them, they need places where they can sit to feel relaxed without luxury, even though they don't have places to pay, but they can pay rent.
So apartments, yeah, you can build apartments over there. There have been huge need of apartments in Tanzania, but most of apartments that can be found outskirts. But if you can find a place which is a center here in Tanzania, you can build apartments, shopping center. Business is coming, is booming right now in Tanzania, booming. Before Corona, business was not very well. Most business crashed down, but right now business is booming. It's coming back in a fast pace. People are opening business. People are doing business online. People are doing business looking for places. You can opening shop centers. We need malls. We don't have a much malls. Much malls are located in district Kinondoni and Ubungo, where the biggest one is well known as Mlimani City, and maybe the free market, or maybe just a mall. We don't have those malls around here. For instance, in these skirts of places like Kimara and Mbezi, there are no big malls, and those places are blown by middle class people. The middle class people are found here in places where we stay in Mbezi, Kimara, Kibamba. It's a new district here. The middle class people, they need luxurious places to go because, for instance, Mlimani City is so much crowded, but if an investor can come here and look a very good part around these places, I guarantee you can get a lot of client and customer. So this kind of investment, real-estate investment, are really important as of right now in Tanzania, because the economy is booming, people are doing businesses, the government is giving out jobs to people, it's giving out employment, and business company are increasing employment to people. So it's a very good places. And another thing is Airbnb. Tourism now is growing, it's coming back at its place. Last year we bought almost 2 million people in Tanzania, came in Tanzania. And the airport is very well expanded. It has increased its flights, can hold up to 9 million people per annum. So it's a place where tourism is booming, it's coming at its pace. Airbnb, it's a very creative business because Airbnb doesn't match you. You must build a home. Right now, there is Airbnb leasing program that you can find a house, this beautiful house, for instance. You talk with the owner, you tell, because most of owner, they cannot, they usually don't understand this deal. You can talk to him and explaining what your goals. Take a house, you just do some little renovation or little interior designing to become a very beautiful, appealing place. You find some clients in Airbnb or in other places, Booking.com or any other places that you can put your house. Because tourism right now, there are solo travelers coming in Tanzania a lot. Before, Tanzania was the place where most people who come here are from, they come through the companies like families or who they're coming through an agent. They come with a lot of tourism together, but having a blowing market of solo traveler where people just wake up and say, I want to go to Tanzania. I don't want an agency. I want to explore Tanzania on myself. I want to know Dar es Salaam on myself. I want to know Zanzibar on myself. So because it's very easy, the technology right now is very advanced. It's very easy for one to book a ticket to come over here and look for accommodation. For instance, we went to India. We did not have an agent over there. We just had a person who can show us the places, the hospital where it is. But everything we did ourselves. We booked our plane ourselves. We booked our Airbnb ourselves. So right now the people shift for hotels because sometimes hotels are very expensive, and it's like a fixed routine that you have to go here, get out here.
Yeah, you apply, you have to cook this food on yourself. But in Airbnb, you just decide not to cook. You can buy food, you can budget yourself what to eat. You just travel a place you feel at home. You don't feel like you're in a hotel, like you feel that you are here in the place. So Airbnb are very important. Places like Dar es Salaam, Kigamboni, Posta, Mwenge, Mbezi Beach, even Mbezi here. Because for instance, right now there's a advancement. We have our own game reserve here in Dar es Salaam, which I will show the video, you see it very soon. So it's a very creative business because Airbnb is charged per day. Yeah, if your place has a lot of people per day, you get a lot of cash, and it's not you have to build a new hotel, but you have to find a new home. If you have your home, if you have an extra room, you can make it your Airbnb. So it's a very creative business. Kwa kumalizia Kiswahili, real-estate, masuala ya ujenzi. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko la watu wa kati, middle classes, watu wengi kwa sababu ajira zinaongezeka, serikali inaajiri watu, hata kama ajira bado ni shida kwenye nchi yetu, lakini kinjia moja au nyingine ajira zipo na watu wa kati wanaongezeka. Na hata watu wa kati hawa ni wateja wetu wakubwa sana, wao ndio wananunua vitu vingi, wana spend pesa, wao ndio wanaongoza kufungua biashara, kwa sababu mtu wa kati analipwa mshahara mzuri, lakini anataka biashara nyingine side hustles ili aweze kuingiza kipato. Kwa hiyo unaweza kutumia ukajenga frame. Pia hawa wao watahitaji kuishi nyumba nzuri inaendana na kipato chao. Kwa mfano mtu wa milioni 1, milioni 5 anataka kuwa ni nyumba nzuri, unaweza ukafanya apartments, ika full house, vyumba viwili, chumba kimoja, depends na mtu anavyotaka, mradi nyumba tu iwe nzuri, inajitosheleza, sio yani siku mbili siku tatu inaharibika, sijui kuna changamoto. Shopping center, sasa hivi kumekuwa na ongezeko ya watu wanataka kwenda sehemu wapate kila kitu. Yeah. And so mtu hapa anataka kitu fulani anaenda huku. Kwa mfano ukitengeneza shopping center kama vitu vya vyakula, vitu vya usafi, vitu vya magari vinapatikana hapo hapo. Unaweza mkodishia mtu mmoja au mtu tofauti. Ni kama supermarket fulani hivi, eh? Zinafanya kazi na huko nimeziona nyingi sana wanazifungua. Mtu anajenga jengo lake kubwa real-estate, anakuwa na shopping center yake, kwa kila kitu unachohitaji unafungua, unanunua pale mchele, mafuta, maji, everything, dawa. Inakuwa kama shopping center, kuna maduka mbalimbali. Malls kwa hapa Tanzania uhitaji wa malls ni mkubwa sana, kwa sababu kwa mfano watu sasa hivi wanahitaji sehemu za kupumzika. Sehemu za kupumzika, amusement center ziko chache na nyingi zimejaa. Kwa mfano Mlimani City kuko very crowded na kuna type of people wanakuwa hawapendelei kwenda. Sisi naongea sio kwamba nini, lakini ni ukweli, kwa sababu kumekuwa crowded, kuna watu wengi. Inahitajika sehemu malls nyingi zitengenezeka. Hakuna malls ambazo kuna kids park za kucheza michezo. Ipo lakini ziko mbali sana, zipo kule Coco Beach, lakini huku Mbezi viwanja vipo. Wawekezaji naamini mpo, unaweza kutengeneza amusement park ya kids wa kucheza, amusement park ya watu kutulia, swimming kama Wet n Wild inawezekana kutengenezwa huku wilaya ya Ubungo. Ni sehemu ambayo kuna a lot of middle class people. Ni sehemu tu kutengeneza quick market, mall iwe kubwa, movie center ziwe kubwa, inawezekana, na ni sehemu ambayo inafungua fursa kwa watu wengine kufanya biashara na kuweza kujipatia kipato. Cha mwisho ni Airbnb. Airbnb ni njia ya kutengeneza pesa pale unapokuwa na nyumba yako. Unaweza ukaamua nyumba yako kama una extra rooms au una nyumba nyingine umejenga hii nyumba yako ukaweza kuifanya kuitengeneza kidogo, matengenezo, ukaifanyia upambaji mzuri kuendana na soko la dunia inavyotaka, au ukaweka kwenye mtandao, watu wanaikodisha, wanalipa kiasi kwa siku, unaikodisha nyumba yako. Ni kipato kizuri, kwa sababu utalii una boom sana sasa hivi Tanzania.
Mwaka jana tu watu milioni 2 karibia waliingia hapa Tanzania. So na airport yetu inashikilia zaidi, inaweza kushikilia watu milioni 9. Kwa hiyo kuna gap ya milioni 7 yote hiyo. So naamini Airbnb itazidi kuwa juu kwa Tanzania kwa sababu kuna ongezeko la masolo traveler. Watalii wengi wanakuja kwa kampuni ndio na maagents, lakini solo traveler ni wengi sasa hivi. Watu wanaweza kuja watatu wanne, hawana kampuni wala nini, yaani wanajiamkia asubuhi wanasema wanataka kwenda Tanzania, kwa sababu teknolojia imekuwa, unaweza ukabook mtandaoni ndege mwenyewe, ukabook hoteli mwenyewe, ukabook Airbnb. Sasa Airbnb uzuri wake ni kwamba mtu hapangiwi muda, hapangiwi chakula. Yeye akinunua Airbnb kwanza ni cost saving kwenye kula, anajipangia mwenyewe ale nini, afanye nini, hawazi masuala ya umeme. Sometimes Airbnb zingine zina offer laundry kama sisi tulivyoenda India, hatukuwa na agency wala kampuni kusaidia, tulifanya visa wenyewe, tulibook ticket wenyewe, tukabook Airbnb wenyewe, na sehemu zote mbili tulizokaa ni zilikuwa nzuri sana, hazikuwa na shida yoyote. So naamini kwenye Airbnb sehemu kama Tanzania ni booming country. Wewe unaweza ukaamua ukawa na nyumba yako sehemu kama Mbezi Beach, Kigamboni, Dar es Salaam, Posta, Mwenge ni sehemu ambazo zina boom nazo Airbnb zinafanya, na pia hata huku Mbezi huku za Kimara, Kibamba napo mnaweza mkaweka, kwa sababu kuna senta mpya inafunguliwa hapa karibia na Mbezi Makabe, itakuwa kubwa, yani reserve inafunguliwa kwa ajili ya utalii. So hiyo nitaonyesha video yake very soon. Kwa hiyo ni opportunity kwa wewe kama mwekezaji au mtu unataka kuwekeza, unaweza ukafikiria hii Airbnb, unaweza ukaifanyia research ukaiangalia na nini, na ukihitaji masuala zaidi unaweza ukapewa ushauri na sisi bila shida yoyote. So baada ya kufikia hapo, nadhani katika hizi biashara tatu umeweza kuzipata. Narudia tena, kuna truck driving na business, hii usafishaji wa malori, magari, kuna kuuza, kununua, kuhold, kutunza na kuuza mazao, na kuna real estate, biashara ya majengo ya truck driving, buying, holding of crops and real estate. So I hope till the end of this video you have get one or two things. So don't forget to subscribe to this channel, share this video as many people as come. 2024 is a must year for you to succeed. Mwaka 2024 ni mwaka wa kufosi. Natumaini wewe unaposikiliza katika hizo video hizi umepata idea mbili au tatu, umeweza kuja ukasikiliza. Kama unahitaji ushauri kutoka kwetu consultancy ipo kama kawaida. Namba yangu ni 0752855067. Inapatikana normal na WhatsApp. If you want any consultancy and any inquiries between me, if you are outside in the country or inside, you can contact us through +255, because it's from Tanzania, +255 752 855067. I'll put the number down below. It's available in normal calls and WhatsApp. You can call so that we can consult you and give you information about Tanzania, what places to invest, what to do to invest in Tanzania. So thank you for being with me till the end of this video. See you to the next one. Ciao, asanteni.